Hayo ya kisiasa. Sasa tuelekee Kericho pamoja na Kerugoya ambapo mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi anawaonya wakazi wa Rift Valley kujihadhari na viongozi wanaowapa matumaini ya uongo. Moi ambaye alikuwa Kericho aliwaambia wakazi kwamba amejiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka 2022 na atawashangaza wengi ambao wanampuuza. Haya yanajiri huku kiongozi wa chama cha Narc-Kenya Martha Karua ambaye alikuwa Kerugoya akisema hawezi kuwa mgombea mwenza wa wale wanaowania urais.
Mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi alizuru kaunti ya Kericho kupigia debe azma yake ya kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao. Akiandamana na washirika wake akiwemo katibu mkuu wa KANU Nick Salat, Moi alisema yeye ndiye mwaniaji bora zaidi wa kumrithi Rais Uhuru Kenyatta.
Tumeamua ya kwamba tunasimamisha hapa Mheshimiwa Gideon Moi, Senator Baringo hawe mgombeaji cha urais ya chama cha KANU, abebe bendera yetu.
Katika eneo bunge la Ugenya, kaunti ya Siaya, spika wa bunge la taifa Justin Muturi alipigia debe azma yake ya kuwania urais huku akiwahimiza raia kuwapigia kura viongozi wenye uadilifu. Muturi alisema uamuzi wa wapiga kura wapasa kukubaliwa na waniaji wote.
Mimi yangu ni kuhubiri amani, but more importantly in our political leadership, integrity. Integrity.
Kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap ambaye pia ni mwaniaji urais Alfred Mutua aliwahimiza viongozi wa kisiasa kubainisha yale waliotendea Wakenya ili wachaguliwe kwa msingi hiyo. Akiongea wakati wa kukagua kazi ya ujenzi wa barabara huko Chumvi, kaunti ya Machakos, Mutua alisema hata wale hawako kwenye nyadhifa za uchaguzi lakini wanatafuta viti wanapasa kutumia mitandao na wakfu mbalimbali kustawisha maeneo yao.
Mimi nawaomba viongozi wengine ambao wanaomba kiti, wacheni kusimama hapo na kila wakati kuwaambia wananchi mtawafanyia nini. Hiyo ni sawa, lakini wananchi wanataka kujua hivi sasa wewe unafanya nini.
Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua amesema hana nia ya kuwa mgombea mwenza wa mwaniaji urais yeyote. Akiongea huko Kerugoya, Karua alisema hakuna mgombea urais yeyote ambaye amemuomba kuwa mgombea mwenza wake. Karua anasema lengo lake ni kuwania wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Kirinyaga.
It's a seat dependent on the whims and mercy of the person who is the candidate, isn't it? Yeah. And it's a seat where people are not nominated until May of next year. And I can tell you standing here, nobody has requested me to be their deputy.
Kevin Wachira, Dira ya Magwiji.